Waweza kupigia Yesu makofi. Pia unaweza ukaketi kwenye kiti chako vizuri. Haleluya. Sema haleluya, nasema amen. Haleluya. Praise the Lord. Praise the living God. God is good all the time. God the good all the time. Amen. Barikiwa sana na furaha kuwa mbele yenu kwa siku njema ya leo. Sasa kameramani unaweza kusimama pale. Pale katikati pale. Pigie makofi kameramani wa leo. Kameramani mjiti. Amen. Namshukuru Pastor, Mungu akubariki sana. Ya, aliniambia kwamba leo natakiwa ujiongee na vijana wenzako, na mimi kwa neema ya Mungu ameniwezesha kusimama mbele hapa. Asante sana. Zaidi ya yote, wasalimu walimu ambao nawafundisha wanafunzi wazuri katika shule nzuri. Haleluya, pigeni makofi walimu. Amen. Pia nawashukuru viongozi, wanafunzi na wazee wa kanisa katika kanisa hili zuri. Asanteni sana, pigeni makofi wazee wa kanisa katika kanisa zuri hili. Lakini zaidi ya yote wapige makofi viongozi wote wa shule nzuri hii. Viongozi wote wapige makofi, viongozi wote. Hapo zaidi ya yote tujipige kifuani, sema Yesu ananipenda. Sema tena Yesu ananipenda. Amen. Sasa jina langu mimi naitwa Evod Medson, kama unaandika katika daftari lako zuri, naitwa Evod Medson. Evod Medson. Evod Medson Makwale. Nakumbuka Mungu alishusha mana na kwale wakati wana Israeli wako katika sehemu wametoka Misri wamefika jangwani, akashusha mana na kwale. Babu yangu mimi anaitwa Makwale, kiashiria cha mlo. Evod Medson Makwale. Natokea wapi? Mimi natokea Ilala. Natokea mjini kabisa Ilala, ndipo ambapo natokea. Ni kijana ambaye nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Na na hakika kwenda mbinguni 100% kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Hiyo ndio furaha ambayo tunayo watumishi wa Bwana. Zaidi ya yote leo tutaenda kujifunza kitu kizuri na somo ambalo ni so amazing sana kwa mwanafunzi yote kulisikia. Kipindi nipo shuleni, vipindi kama hivi nilikuwa sikosi, kwa sababu kwa vipindi akawa kuja mwalimu mmoja alikuwa anafundisha vizuri sana, japokuwa alikuwa mtundu mtundu, lakini nilikuwa napenda sana kuhudhuria vipindi vya dini shuleni, hasa kanisani. Sasa kabla sijaenda kufundisha, ngoja tuimbe kidogo. Tupiga vyombo mko vizuri? Ukiwa umekaa hapo hapo. Uko vizuri? Haya, sasa tutaimba wimbo hivi. Kutembea na Yesu. Wote utakuwa unaitikia tu. Kutembea na Yesu. Unasema mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi na turudie tena. Kutembea na Yesu. Unaitikia tu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi sauti tena. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Piga kama sebeni. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda. Alisikia sauti. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Tena. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea.
Siku nzuri. Sasa tutaenda kujifunza somo la Bwana. Funika macho yako tuombee neno la Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru. Roho Mtakatifu, thank you. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Unajua muda kama huu na wakati kama huu utasimama mbele za watakatifu wako. Bwana, tumia Bwana kama chombo na Roho Mtakatifu kaseme na kila mtumishi wako ambao Bwana yuko katika kanisa hili nzuri. Nasema asante kwa sababu na uwezo unatosha. In Jesus name I pray. Somebody say amen. Okay, somo la leo andika maono yamebebwa na kujitambua. Vision is started by self-awareness. Maono yamebebwa na kujitambua. Vision is started by self-awareness. Maono yamebebwa na kujitambua. Maono yamebebwa na kujitambua. Sababu tunafundisha mainjinia hapa, madaktari, wahandisi. Sasa nitaelezea kidogo hapo baadaye hapo. Tutaenda speed ya ngiri. Speed ya nini? Speed ya kasongo. Haya. Mmeshaandika kichwa cha habari au kichwa cha somo? Mmeshaandika? Tunashirikiana wote hapa, subiri peke yangu. Tumeshaandika? Sawa eh? Haya. Nini maana kusudi? Nini maana kusudi? Au nini maana maono? Maono ni nia au dhamiri ya Mungu au ya mtu ambaye inalenga kutimiza mapenzi fulani. Maono ni nia au dhamira ya Mungu au ya mtu ambayo inalenga kutimiza mapenzi fulani. Shaandika au nirudie tena? Naambia tu mwalimu Hamasa hapo sijakusikia, naomba urudie. Maono ni nia au dhamira ya Mungu au ya mtu ambayo inalenga kutimiza mapenzi fulani. Haya, sasa tunaenda nini maana kujitambua? Kujitambua ni kujua asili yako, malengo yako na mipango yako. Kujitambua ni kujua asili yako, malengo yako na mipango yako bila kuchanganyikiwa na maono au shinikizo la watu. Narudia tena. Kujitambua ni kujua asili yako, malengo yako na mipango yako bila kuchanganyikiwa na maono au shinikizo la watu wengine. Tayari unaruhusiwa kuangalizia tu kama hujasikia tena. Narudia kwa mara ya mwisho. Ukijua asili yako, malengo yako na mipango yako bila kuchanganyikiwa na maoni au shinikizo la watu. Sasa hapa tumesema vitu viwili, kusudi na nini? Kusudi na nini? Na maono. Maono na kujitambua. Kichwa cha somo kinaitwa maono yanayobebwa na kujitambua. Kila mwanadamu ambaye ameumbwa kwa taswira ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, ndani yake ana maono au vision ambayo Mungu ameweka ndani yake. Hakuna mwanadamu ambaye ni lofa duniani. Sema lofa. Yaani lofa, mtu ambaye ni nothing, hana kitu duniani. Hata ukutane na mtu ambaye ameuka akili, ukutane na mtu ambaye unamuona kama huyu, kama vile namna fulani, kama dishi imeyumba hivi ikaja chane zikasoma zikaitika tena zikarudi tena, huyo naye ana kusudi lake kuwepo duniani. Kwa kila mtu ambaye ameumbwa kwa taswira ya mwanadamu, kwa taswira ya Mungu na kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, analo kusudi la kuwepo hapa duniani na ndani yake ana maono ambayo ameyabeba. Sasa iko hivi, marafiki wenzangu, wanafunzi wenzangu, mainjinia, madaktari na wahandisi, watu wakubwa ambao mnategemewa katika hii nchi, yoyote ambao umekaa naye hapa, rafiki yako ana maono na ana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yake. Ana kitu ambacho kilimfanya Mungu kikamshawishi aachilie uzima, amlete duniani kwa ajili ya kuitenda kazi fulani. Sasa kwa tukasome kitabu ambacho kitakuwa kinatuelekeza na kutembea, ambacho kitakuwa ni mwangaza katika kwenda kusoma na kujifunza somo zuri hili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wake wa 7 mpaka wa 9.
Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni kitabu ambacho ameandika Musa, kitabu ambacho kinaonyesha uasisi wa mwanadamu, mwanadamu katokea wapi, Mungu gani ambaye anatakiwa mwabudu. Kitabu ambacho kinaonyesha agano lako wewe na Mungu. Kitabu kizuri sana hichi. Hichi kitabu kimeandikwa na msomi mmoja anaitwa Musa. Musa alifanya kazi katika serikali ya Misri kwa Farao, akapata elimu, akavuna pale PhD yake. Baada ya kumaliza kwenye hapa 1 na 2, 1 na 3, akatambua kwamba Yesu Misri. Kwa hiyo katika jitihada za kujipambanua ili kutafuta uhuru wake binafsi, siku moja ameenda sehemu fulani akakutana Misri na Mwisraeli wanapigana, akamshushia mkongoto Misri akafa. Baada ya kufa mahali pale, Musa akamzika bwana. Baada ya kumzika, siku nyingine yuko anatembea akakutana na Waisraeli kwa Israeli, wanapigana mikono, wanafuana. Sasa akataka kuwagombanishia, ni kuwainisha, awaambie bwana, nyinyi si ndugu bwana, mnapigana. Wale watu wakamwambia, kwani wewe nani aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu? Musa akajua kwamba tayari hapa hawa watu washajua kwamba nishafanya makosa na taarifa zishafika Ikulu. Kinachotakiwa hapa ni kukunguta mavumbi na kukimbia. Akakimbia sehemu moja panaitwa Midiani. Kule akakaa akafikisha miaka 80, sema miaka 80. Akatoka Misri alikuwa na miaka 40, mpaka akakaa almost miaka 40. Akaoa, akawa na familia. Siku moja ameenda kuchunga mifugo ya babake huko Yesu, akakuta kichaka kinawaka moto. Alipokuta kichaka kinawaka moto, akasema ngoja nijisogeze nione haya maono makubwa yanayofanyika mahali hapa. Ndipo mahali pale kufika, ikasikika sauti ya Mungu akamwambia, Musa, Musa mwanangu, vua viatu mahali hapo ulipo, maana ni patakatifu. Musa akatetemeka, akavua viatu, afu Mungu akaanza kusema naye, akamwambia nenda kwa Farao kawatoe wanangu, nataka niwapeleke katika nchi ya ahadi ambayo nimeahidi baba yao, babu yao Abraham. Niwaambia kwamba watakuwa utumwani ndani ya miaka 400. Sasa hapa ishapita miaka 400 inaelekea 430. Akamwambia Musa, nenda kawatoe wana Israeli. Ndipo Musa akatoka na kwenda kufuata wana Israeli kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Huyo ni mtu anaitwa nani? Musa, aliyeandika kitabu cha Mwanzo. Kwa unaposoma kitabu cha Mwanzo unajua mafaa, anasema anasoma kitabu cha msomi mwenzangu. Haleluya. Sasa kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka 9, ngoja nitasoma. Ikawa baada ya mambo haya, tuko sawa eh? Mmeshafika na Biblia. Kuwa na Biblia mzee. Usiingie kwenye ibada kama una Biblia. Fanya juu chini kama una Biblia, mwambie mzazi nunulie Biblia. Biblia ndio kuna utajiri wetu. Humu ndio kuna kila kitu. Humu kuna utajiri. Kuna nini? Maokoto yako humu. Hakuna sehemu yoyote, humu ndio kuna utajiri. Utajiri wako umebebwa na ibada ambayo unaiabudu. Na mwongozo mzima wa ibada uko kwenye Bible. Sasa kitabu cha Mwanzo 39 mstari wake wa 7. Maandiko yanasema ikawa baada ya mambo haya, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Akamwambia lala nami, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hujua kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hukunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huyu mkubwa nikamkosa Mungu? Rudia hili neno, sema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Sasa ni nani alikuwa anaongea maneno? Ni kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 17. Alianza kuitafuta destiny yake na vision yake akiwa na umri wa miaka 17. Wangapi hapa wana umri wa miaka 17? Mikono juu. 1, 2, 3, mikono juu. Miaka 17. Miaka 17. Kwa mara ya kwanza miaka 17. Kwa mara ya pili miaka 17. Kwa mara ya tatu miaka 17 juu. Wapigeni makofi. Sasa Yusufu alianza kumtumikia Mungu na kujua yeye ni nani akiwa na umri wa miaka 17. Yusufu ni mtoto wa Yakobo. Yakobo alizaa watoto 10 na wangapi? 10 na wangapi? Sasa Yusufu alikuwa ni mwana mdogo, mtoto wa mwisho katika uzao wa Yakobo. Huyu baba yake alimpenda sana kwa sababu ni mtoto wa mwisho. Na Yusufu baada ya kutambua kwamba Mungu amenishusha nilikuwa na portion kubwa, nikiwa na makusudi makubwa hapa duniani. Miaka 17 Mungu akaanza kumuonyesha vision na maono ambayo Yusufu inatakiwa atembee nayo. Kwa hiyo baada ya hapo Yusufu akaanza kuota ndoto. Sema ndoto. Wapi rafiki yako ukilala unaota nini? Au unaota maharage? Au unaota makande ya shuleni? Au unaota nini? Ukilala unaota nini wewe? Baadaye unaota unakimbizwa. Unaota huko kwenye Lamborghini au Ferrari. Ukilala unaota nini? Au unaota mwalimu wa masi? Sasa Yusufu akaanza kuota ndoto ambazo ni njema wakati amelala. Akaona vitu vya ajabu sana. Mungu akaanza kumuonyesha ndoto ambazo ni njema. Akaona nyota na mwezi vimemuinamia. Baadaye akaona miganga 11 inamuinamia. Yule mganga wake mmoja amesimama. Akaenda kuambia ndugu zake, ndugu zake akawa na roho mbaya, akaleta jina ndani ya mioyo yao. Kwa sababu alitambua kwamba Yusufu maono yake ni makubwa. Mpaka baba yake siku moja akamwambia, wewe usiongee maneno. Ina maana sisi siku moja tutakushuhudia, utatutawala wewe. Yusufu ameonyeshwa wapi ambapo anatakiwa aelekee, sehemu gani ambapo anatakiwa Mungu ampeleke, akiwa na umri wa miaka 10 na ngapi. Isiishie hapo, kuna bwana mdogo mmoja katika Biblia anaitwa Timotheo. Sema Timotheo. Kuna mtu anaitwa Timotheo. Nyosha mkono kwa mara ya kwanza. Timotheo, Timotheo tumtafute. Tafute, mtafute. Timotheo yuko wapi? Timotheo. Wale wana yu Timotheo. Nyosha mkono Timotheo. Asante sana. Simama tukuone. Makofi matatu kwa Timotheo. Sasa Timotheo akiwa na umri wa miaka 17 akakabidhiwa kanisa la Efeso kulichunga na Mtume Paulo. Pale Kalonia. Huyu Timotheo alikuwa ni bwana mdogo mdogo sana, akawa mchungaji kwenye kanisa kubwa la Efeso. Ilikuwa ni sehemu ambapo walikuwa na sali watu wenye fedha, matajiri. Yaani ni Ugiriki nadhani ya sasa hivi, si ndio pastor? Ugiriki ya sasa hivi ambapo ni mafungu ya kutengeneza meli kubwa. Mabaharia katika dunia wakubwa wanatokea Ugiriki. Ukikuta meli zimepaki pale bandarini kubwa, nakuta ni meli ya Mgiriki inachapa tu mawimbi. Yaani hiyo ni balaa. Mgiriki akiwa ni baharia, meli inakuwa salama. Sasa Timotheo anakabidhiwa kanisa akiwa na umri wa miaka 17. Eh bwana, usichukulie jinsi ulivyo. Udogo wako huo huo Mungu anataka kutumie. Mtu mwingine ambaye alikuwa ni mdogo kwa umri kama miaka 7 anaitwa Yeremia. Yeremia Mungu akamtokea akamwambia, Yeremia, wewe ni mtumishi wangu, wewe ni nabii wangu. Yeremia akasema, Bwana, mimi ni mdogo sana. Bwana akamwambia, hapana, wewe si mdogo, nimeweka neno ndani ya kinywa chako. Mwambie rafiki yako, wewe sio mdogo. Bwana anataka kutumia hivyo hivyo. Mwambie usichukulie poa. Amwambia, wewe vipi? Sasa Yusufu akaona maono makubwa, akamwambia ndugu zake, ndugu zake akamkasirikia, ndugu zake wakaota jina ndani ya mioyo yao. Siku moja baba yake Yusufu akamwagiza Yusufu kwenda kuangalia ndugu zake, mara kwamba aenda kuchunga makondeni, sehemu ya mbali sana. Ni watoto wa mjini hamjui atakuchunga ni nini. Kuchunga ni watu ambao wanafuga mifugo, wanapeleka makondeni, sehemu yenye majani, wanalisha, wanalisha, wanamaliza, wanarudi, wanarudi, wanarudi. Watoto wa mjini hawaweza kuelewa, hawajui kuchunga hawa, hawajawahi kuchunga hawa. Mimi babu yangu alikuwa na ng'ombe nyingi sana, mpaka alitengeneza nyumba ndani ya zizi. Yaani akaacha kukaa ndani ya nyumba, akatengeneza ng'ombe kati nyumba katikati ya zizi. Na alikuwa na ng'ombe mmoja, alikuwa akimuita ni zangama moja imetunda ndefu. Akija baba alikuwa anaipanda, ng'ombe inasikia bwana wake. Muona bwana, huyo baba alikuwa ni balaa. Sema alifariki alikuwa na miaka kama 110. Asheni. Mungu akupe umri mrefu sana, sema amina. Uone wajukuu zako na watukuu zako. Haleluya. Afi mtu hapa mpaka kusudi litimie. Mbeba maono afi, haleluya. Mbeba maono afi Bwana. Hii dunia ni mali yetu, ni mali ya Baba. Vyote vijazavyo dunia ni mali ya nani? Wanyama watembea na wadudu wote ni mali ya nani? Ni mali ya Baba yetu. Yaani Mungu sisi ni baba yetu. Hiyo hakuna kubisha. Mungu ni nani? Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo vyote ambavyo vimejaa sasa hivi ni miliki ya Baba, hapo nataka tuvisishe, hatupo bisi. Sasa natakiwa wewe ukae miguu sawa kwa Mungu, kwa baba yako. Ukae nyumbani, usisope zako zurure zurure. Sawa? Ukae vizuri. Sasa iko hivi rafiki zangu. Babu yangu bwana Yosefu ng'ombe ni nyingi akachunga mahali pale. Sasa alikuwa anapenda sana mifugo. Sasa Yusufu akaagizwa kwenda kuona ndugu zake kondeni wameenda kuchunga.
Walipomuona kwa mbali ndugu zake akasema, bwana, kale ka bwana mdogo kata ndoto kanakuja. Pale kwa bwana mdogo aliposema kwamba sisi katika maono yake kwamba tutakuja kumsujudia miguuni mwake, kanakuja. Wakasema tumtende nini? Wakasema huyu jamaa ni kumchekelea mbali, ni kumuua. Ni kumuua, hapo habari yake imeisha. Sasa wakati wanapiga plani za kumteketeza Yusufu, kaka yake mmoja akamwambia hapana, si vyema kuua, huyu ni damu yetu. Huyu ni damu yetu. Wakapita wafanyabiashara ambao walikuwa wanatoka Misri. Yusufu akauzwa. Baada ya kuuawa akauzwa. Lakini kabla ya kuuzwa alitupa kwenye shimo. Ndani ya shimo akatumbukia. Ndio hapa na pale wakaona wanapita wafanyabiashara, akasema ni maokoto, kuliko tumwache hapo, bora tumuuze. Kwa wakamuuza kwa fedha. Yusufu akaelekea Misri akiwa ni mtumwa. Haleluya. Akiwa ni nani? Ni mtumwa. Kisha kisomo kinasemaje? Maono. Maono yaliyokuwepo na kufanyeje? Na kujitambua. Sasa tunamwona Yusufu hapa tayari ameshajitambua kwamba yeye ana maono makubwa. Haleluya. Unaweza kuwa na maono makubwa, lakini kwa sababu hakuna kujitambua, shetani akaharibu vision yako. Sasa leo hii nataka utambue, tikisha akili, sema leo lazima utatambua maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Sema leo lazima nitatambua maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Sasa angalia changamoto za bwana mdogo ambazo zipitia, kwa sababu alikuwa na maono makubwa. Ukiwa na maono makubwa, changamoto zinakuwa ni nyingi, hata ukiwa bado ni mtoto mdogo. Ndio vile utashangaa mtoto anazaliwa changamoto nyingi, mara mgonjwa, mara hivi, huyo kabeba portion kubwa. Mimi kipindi nazaliwa mamangu aliniambia wewe uliumwa sana. Uliumwa sana. Kumbe Ibilisi alijua hii itakuwa ni silaha ya Mungu. Kama pondo, kama mshale ndani ya pondo. Nikichukuliwa, nikilenga, swala ameshakufa. Kwa Mungu alijua kwamba hii ni silaha ya kuangamiza. Kwa hiyo shetani akaniwinda bado ni mdogo, akaanza kuniwekea vitu vya ajabu ajabu. Nilipokuwa shule ya msingi nilianza kuwa mtundu sana. Nimefika darasa la 3 nikamtukana mwalimu. Nikamwambia mwalimu kitu gani? Unisumbue wala nini? Kwani nini? Nikakimbizwa na wanafunzi wote shuleni. Nikakimbia mpaka nyumbani, kuingia nyumbani nikatulia. Alafu nikafunga mlango, akasema atakayeingia anachukulia zuna. Unajua zuna? Zuna unajua? Nikachukua panga. Atakayesogea hapa natoa kichwa cha mtu. Ikiwa darasa la ngapi? Sasa tabia mbaya zikaanza kujengeka. Yaani ilikuwa siku nikikosa ofisini kabla ya kupigwa fimbo, wewe siku mwili hauriziki. Ona leo sijachapwa leo. Na watu wanashangaa, hajachapwa imekuwa imetokeaje? Ni muujiza. Yaani kwangu wiki kupita, usiku kupita bila kuchapwa ni muujiza. Huo nao ni muujiza. Lakini Mungu alijua kwamba huyu bwana mdogo ana maono makubwa, na shetani akatafuta ili apate kuharibu maono yangu makubwa ambayo Mungu ameweka. Nikafaulu bwana kufika form 1. Nilikuwa na akili. Nilikuwa mtundu lakini akili. Nilipofika form 1 mambo yakaanza kuwa tafurani. Form 1 kufika kukutana na mwalimu mmoja wa history. Huyo mwalimu alinipiga fimbo 40. Fimbo 40. Kuanzia hapo nikachukia na somo la history. Nilikuwa nabishana naye mlangoni, sha sha. Nikamwambia sasa wewe leo mwalimu wewe utakula na wewe jeuri yako, unapishana mwalimu cha cha. Akiingia mimi nimetoka. Nikaanza kudoji bwana. Niko form 1, fimbo 40 utukutu. Hatari sana. Sasa imeenda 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 imeenda. Lakini japokuwa nilikuwa nacheka naye, lakini nilikuwa najifundisha mwenyewe nyumbani. Nasoma. Sasa kwa sababu Mungu ukiwa na vision kubwa, ukiwa na maono makubwa ndani yako, shetani atatafuta kila namna ili apate kuondoa kile kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na kama usipopata nafasi nzuri na ukatega masikio yako kusikiliza ambacho Mungu anataka aseme juu ya maisha yako, hautatimiza makusudi yako, utaishia tu njiani. Ndio maana unaweza kuanza form 1 hapa, kuna wengine unakuta wameacha shule. Kwa mfano, si bora hata nyie shule yenu ina geti. Si shule yetu ilikuwa haina geti wala uzio. Kwa hiyo ikifika saa 4 ni msituni. Unaenda kuongea na nyoka na ngedere huko. Yaani ni kutoroka tu. Madarasa sisi yalikuwa bado hajajengwa vizuri kama hivi. Madarasa yalikuwa na nondo ndefu, unapita ndani ya nondo.
Kutoka nje ndo safari, tukutane wiki ijayo mwalimu. Kwa ukiwa na maono makubwa, Ibilisi anawinda maono yako. Yusufu akawa na maono makubwa. Tunamsema Yusufu akawa na maono makubwa kwa ndugu zake, ndugu zake wakamtafuta ili wapate kumuuza, ili waue maono ambayo Mungu ameweka ndani yake. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa amejitambua kwamba yeye ni nani, baada ya kuuzwa akadondokea katika mikono salama. Sema mikono salama. Akauzwa kwenye nyumba ya mtu mmoja ambaye alikuwa na nafasi kubwa na cheo kikubwa katika nchi ya Misri. Akauzwa ndani ya nyumba ya Potifa. Akawa ni mtu ambaye ni mkubwa, akawa ni house boy katika nyumba ya Potifa. Na maandiko yanasema baada ya Yusufu kufika katika nyumba ya Potifa, vitu vya Potifa vikaanza kwenda, vikaanza kwenda, akasema vitu vimeenda hivyo hivyo, biashara nini, kila kitu. Yusufu akapanda mpaka Potifa akamweka kwa mmiliki wa kila kitu ndani ya nyumba yake. Biblia inasema hata baadhi ya vitu Potifa hakuvijua. Akamwambia kwamba wewe utatunza kila kitu isipokuwa tu mke wangu. Mke wangu subutu, kimguso maisha. Sasa Yusufu kwa sababu alikuwa anamfahamu Mungu na alikuwa anatembea na uwepo Mungu ndani ya maisha yake, alichukia mambo mabaya, akamfuata Mungu ndani ya maisha yake, mambo yake akaanza kwenda. Nakuonyesha mwisho ilikuwaje. Sasa Yusufu, wewe pata hii picha, episode ya pili tumeingia. Series namba 2. Titi, titi, titi. Steringi bado hajafa hapa. Wanampata jambazi muue. Kama kini siri zishatoka hivi. Wewe fukuzie hivyo kama kini, yaani jicho likae hivi, tukua jicho. Lisikupite. Sasa iko hivi rafiki zangu. Yusufu amefika katika nyumba ya Potifa, mahali pale vitu vikastawi. Yusufu akawa ni kijana mzuri. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mzuri wa uso, handsome boy. Handsome boy. Alafu Yusufu alikuwa anajing'ata, yaani akipiga kama hivi unaona hivyo piga hivi. Yusufu alikuwa anavaa mavazi marefu kama kanzu fulani hivi amazing, joo fulani hivi, tai, alafu chini anapiga Air Force kama hizi Nike. Yusufu alikuwa anajing'ata, alikuwa anapendeza. Unajua unatakiwa msafi, hata kama mbona shule ni hizo hizo, unakuwa msafi, hizo prova zako unazifua nini, unaweka mazingira fulani, anakuwa bomba, yaani unafua, anakuwa mtanashati mzuri. Mungu naye anapendezwa na watanashati. Kwani unaambia Mungu ni mchafu? Mungu ni msafi, kuliko kubrush viatu, kupiga tisi nini, brush meno, weka socks ikae vizuri. Sio kuvua socks mpaka darasani mtu anashangaa, kuna panya mkubwa ama ni nini? Socks chafu, yaani anatakiwa msafi. Sasa Yusufu alikuwa ni msafi. Sasa katika harakati za kufukuzia vision ambayo Mungu ameweka ndani yake itimie, Biblia inasema wazi, mke wa Potifa akamtamani ili apate kulala naye, yani kuzini naye. Wanaume mpo? Mke wa Potifa akamtamani nani? Yusufu, akataka kumtunuku mshangazi. Umeelewa mshangazi ni wewe? Sasa mke wa Potifa akataka kumtunuku Yusufu. Ndipo ya sura kisoma mstari wa kuanzia 7 mpaka 9, 9 ndio Yusufu anasema nitafanyaje dhambi hii nimkose Mungu ndani ya maisha yangu? Ilikuwa ni vyepesi kabisa Yusufu kulala na mke wa Potifa ambao ni bosi wake, kwa sababu pale bado angezidi kunemeka. Wewe sasa hivi mke wa bosi akutunuku sio mchezo. Sio mchezo mke wa bosi. Lakini Yusufu akajua thamani yake, wapi anatakiwa aende. Akasema hapa nikitenda dhambi nimekosa. Nikitenda dhambi Mungu amenifuta kwenye kitabu cha uzima. Nitaandikwa katika kitabu kile cha moto. Alafu mwisho utakutana na fire. Na moto wa kule mwishoni, moto wa kule katika jehanamu sio moto wa kifuu. Unajua kifuu? Kifuu ni ile lidude la nazi la katikati lile. Lile linaitwa kifuu kwa lugha ya Kipwani. Sasa kile kifuu ukiweka kwenye moto kinawaka, alafu kinazima. Sasa moto wa jehanamu sio moto wa kifuu, wala sio moto wa gesi. Ni moto ambao unarindima masaa 24 hauzimi. Alafu vile vile sasa wewe mzima mzima unanyakuliwa na malaika unatupwa mle. Ni hatari, ni hatari. Ni hatari mzee.
Lakini wewe kupata wewe kwa sababu umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na huo ndio ujasiri ambao tunao. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao wamkiri nani? Yesu Kristo. Hakuna hukumu yoyote. Sasa hivi Yusufu akasema, nitatendaje dhambi hii nimkose Mungu mkubwa ndani yangu? Yusufu alijua kwamba vision yake na maono yake ni kwenda katika sehemu kuu, na Mungu ameshamuonyesha. Sasa ili maono yako atimie, inatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Sasa Yusufu baada ya kuacha, akamwachia nguo yule mwanamke. Mwanamke akaenda kusema kwamba huyu bwana mdogo alitaka kutembea na mimi kwenye purukushani za mimi kujinasua, kujinasua, akaachia mavazi. Potifa alipokuja bwana yule Yusufu bwana steringi hii picha akatupa gerezani. Picha linaanza tena, tunahamia episode ya gerezani. Sasa alipotupiwa gerezani, kule gerezani Yusufu akakutana na watu ambao lile ilikuwa ni gereza la watu wa maana. Kuna gereza ambalo liko Butimba, kuna gereza liko Keko. Keko umeona? Hiyo sasa gereza la Keko utakutana na watu wa aina ya Keko. Gereza la Butimba utakutana na kina Lissu, wakina Mbowe, watu wenye akili, watu wenye maarifa. Lakini ukiweka katika gereza la Keko utakutana na vijana waovu wa Randumu, utakutana na kina Shoromwamba huko. Umeona? Utakutana na kina Pateni. Umeona? Utakutana na watu wabaya. Sasa Yusufu ambaye katika gereza ambalo walikuwa wanafungwa wafungwa wa mfalme. Kwa wanafungwa watu ambao wanajua siri za mfalme. Akakutana na watu wawili akatabiria ndoto. Lakini mwishoni akamwambia Bwana, msinisahau mfalme atakapowaita. Hapana pale, hapana pale, za mentali kawaka kwao, wakaitwa. Baada ya kuitwa wale watu wakala beba bwana, akarudishwa kwenye mfalme mwingine alikufa, maana Yusufu alimwambia utatoa kichwa kama hivi kama Yusufu ametabiri. Yule mwingine akamwambia wewe utaitwa kwenye ufalme tena, kwenye meza ya mfalme utaenda kumhudumia. Sasa wakati unazidi kumhudumia yule bwana akamsahau Bwana. Alipomsahau Mungu akamwonyesha ndoto Farao. Akaona vitu vya ajabu na ile ndoto akaita waganga kila sehemu akashindwa. Ndipo yule bwana akasema, Bwana, kule gerezani kuna dogo mmoja ambaye nilikuwa nimefungwa naye, Mwebrania huyu. Alijua nitafasiria ndoto akuja katika sehemu hii, akaniambia utapata tena kasi. Kwa yule yamkini anaweza kumsaidia. Yusufu akaitwa. Baada ya Yusufu kuitwa katika nyumba mfalme, akamtafasiria ndoto miaka 7 njaa, miaka 7 nini ya shibe. Baada ya kutafsiri mahali pale akamwambia, na utafute mtu mwenye akili. Mtu mwenye nini? Mtu mwenye nini? Mtu mwenye akili akae asimamie hii kazi ya kukusanya mazao ndani ya miaka neema. Mfalme akasema, sasa tunapata watu mwenye akili, mwenye ufahamu kuliko wewe. Kwa Yusufu akapata bonus ya kuwekwa kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Akili, sema akili. Biblia inasema katika Zaburi tutakuwa na akili kuliko wakufunzi wetu. Nadhani ni Zaburi ni sura kama 119 hivi, mstari wa 99, sio hivyo? Hebu tupite hapo tuone. Zaburi 119 mstari wa 99. Biblia inasema hivi, imeshafika. Utafika tu funua, angalia kwa mwenzako mwingilizie. Kitabu cha Zaburi ni kigumu sana kama hujui kusoma Biblia. Kuna vitabu ni vigumu kuvifunua. Zaburi, Habakuki, Nahumu. Hivyo unaweza ukakesha navyo kama ufunue Biblia. Zaburi 119 mstari wa 99. Biblia inasema hivi, ninazo akili, sema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Biblia inasema kwamba wewe unazo akili kuliko wakufunzi. Wakufunzi ni walimu wanaokufundisha shuleni. Kuna mtu ashashtuka. Si Biblia ndio imesema maneno ninayosema si maneno yangu, ni maneno ya yeye aliyenituma. Baada ya Yesu kuongea maneno akapelekwa katika Pretoria. Maneno yanayotamkwa kwenye Biblia si maneno yangu. Maandiko yanasema utakuwa na akili kuliko wakufunzi wako. Yaani utakuwa na akili kuliko mwalimu wa maths, mwalimu wa physics, mwalimu wa math, mwalimu wa civics, mwalimu wa chemistry, mwalimu wa biology. Haleluya, piga makofi kwa Bwana. Na hilo ndio neno ambalo mwanafunzi anatakiwa tembee nalo. Humo hamna mburura. Sema amina. Wote tuna akili na ufahamu kwa jina la Yesu. Wala hamna zero wala failure.
Lazima watu pige hii. Piga hii ya saba hapa, afu narudi nyumbani na vimba kibabe kwa baba, na baba akili ninazo. Hujatupa hela yako hapa, mwamba huyo anatembea afu na vimba. Naambia baba ile zawadi ambayo niliahidi sasa muda umeisha, piga hii ya saba hapa. Nimetulia. Hii inawezekana, mimi rafiki yako, hii inawezekana. Maana kuwa na Yesu ni kuwa na akili. Kuwa na Yesu ni kuwa na nani? Yesu akakutana na mwanafunzi mmoja anaitwa Petro. Petro alikuwa ni baharia, anavua dagaa, dagaa mchele, anavua ngisa, anavua pesa pale baharini, feri pale kwenye ghorofa lile refu. Anamuona, akamkuta anavua samaki mahali pale. Yesu alipofika mahali pale akamwambia Petro, sikia, achana na kuvua ngisi na pesa, njoo nitumikie, utakuwa mvuvi wa watu. Petro anaitwa kwa hana hata elimu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 3, Petro anaweka katika baraza Bwana. Watu wanamjaji, wanamuona jinsi anavyojibu, ni mtu ambaye ana PhD, na maarifa, na akili. Wakasema huyu mtu awezaje kuyajua mambo? Mbona kama vile ana akili? Wakatambua kwamba huyu alitembea na yule Bwana mkubwa, alitembea na Yesu miaka 3.5. Yesu akampa akili na maarifa. Ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, lazima uwe na akili, lazima uwe na maarifa kwa jina la Yesu. Hamna kufeli hapa. Mwambie rafiki yako, hamna kufeli hapa. Hamna kufeli hapa. Hapa hamna kufeli. Yaani unagoma kama mbuzi bila mlango kupelekwa machinjioni. Hakuna kufeli. Hakuna kufeli. Hakuna kufeli.
Feli.
Maisha hiyo. Kaa nayo ndani ya moyo. Sasa Yusufu kufika mahali pale akawekwa kuwa waziri mkuu katika jumba la kifalme, akawa ni mmiliki katika nchi ya Misri. Sasa hivi ni vitu ambavyo vilimsaidia Yusufu ambavyo aliepuka navyo. Kitu cha kwanza, andika mambo aliyomsaidia Yusufu kupitia hatima yake, kufikia hatima yake. Shafika, alafu naandika A. Naandika jambo la kwanza ambalo lilimsaidia Yusufu kufikia hatima yake, na ndio main point na kitu kikubwa. Kitu cha kwanza namba A. Naandika A. Yusufu hakuishi maisha ya dhambi. Yusufu hakuishi maisha ya dhambi. Yusufu hakuishi maisha ya dhambi. Alafu chini andika dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Yusufu hakuishi maisha ya dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kufanya jambo ambalo linakeuka sheria. Dhambi ni kufanya jambo ambalo linakeuka sheria. Keuka sheria, maadili au mapenzi ya Mungu. Dhambi ni kufanya jambo ambalo linakeuka sheria, maadili au mapenzi ya Mungu. Unagonga hapo, unaendelea. Ni tendo la kukosa kufanya yaliyo sawa. Ni tendo la kukosa kufanya yaliyo sawa. Ni tendo la kukosa kufanya yaliyo sawa au kuamua kufanya kile ambacho Mungu amekataza. Au kuamua kufanya kile ambacho Mungu amekataza. Au kuamua kufanya kile ambacho Mungu amekataza. Kwa hiyo dhambi ni kufanya jambo ambalo linakiuka sheria, maadili au mapenzi ya Mungu. Ni tendo la kukosa kufanya yaliyo sawa au kuamua kufanya kile ambacho Mungu amekataza. Kuamua kufanya kile ambacho Mungu amekataza. Kuamua kufanya kile ambacho Mungu amefanyaje? Amekataza, au kuishi nyuma ya sheria. Kwa mfano, huko hapa shuleni umeambiwa kwamba unatakiwa saa 12 kamili huo umeshaamka saa moja kwa ajili ya kujiandaa. Saa 1 kamili kipindi cha kwanza kinaanza. Wewe unafika saa 12:55 ndio unaenda kuoga. Hapo unakuwa umefanya nini? Dhambi.
Kufanya nini? Kosa, kufanya jambo ambalo linakiuka sheria. Sawa eh? Au maadili. Hapo utakuwa umekiuka sheria na maadili za wapi? Za shuleni. Tayari hapo utakuwa umefanya nini? Dhambi. Kukiuka sheria. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, Mungu alimpa sheria. Kitabu cha Mwanzo 2:17, Mungu alimpa sheria mwanadamu. Akamwambia matunda yote mtu aweza kula, lakini tunda moja ni juzu na mabaya usile. Maana siku utakapokula kufa na utakufa hakika. Hiyo ni sheria ambayo Mungu alimpatia. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema, naye nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Kisha akamjia Hawa akamwambia, ati Bwana Mungu na amesema usile tunda la ujuzi wa mema mabaya. Hawa akasema ndivyo Mungu alivyosema. Shetani akamwambia Bwana Mungu amewadanganya bwana. Kwa hiyo Hawa akala tunda. Baada ya kula, maandiko yanasema akaona lile tunda la kwa matamanio la faka kulika, akachuma akala, kisha akampatia na mume wake Adamu. Baada ya kumpatia wakafunuliwa macho. Ila wamefunuliwa macho akajiona wako uchi. Baada ya kujiona wako uchi, maandiko yanasema kisha Mungu akatembea katika bustani ya Edeni, akawaita Adamu, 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 Adamu. Uko wapi? Maandiko yanasema Adamu akasema niko hapo Bwana, nimejificha. Mungu akamwambia ni nani alikwambia? Akasema yule mwanamke aliyonipatia akanidanganya nimekula tunda. Maandiko yanasema ndipo Bwana Mungu akamtimua Adamu katika bustani ya Edeni. Mwanzo 3 mstari wake wa 24, akaweka walinzi katika bustani ya Edeni, mwanadamu asije akarudi akachuma tunda la uzima akazidi kuishi ndani ya dhambi. Kwa Adamu alitenda kosa. Misbehavior. Alitenda nini? Kosa. Kwenda kinyume na taratibu na sheria ambazo Mungu amefanyaje? Amekuwekea. Sasa hili ni jambo la kwanza ambalo lilimfanya Yusufu awini katika maisha yake. Yusufu hakuishi maisha ya nini? Maisha ya nini? Maisha ya nini? Maisha ya dhambi. Yusufu ndio kitu ambacho kilimfanya wini. Na ndio maana pale kwa Potifa mstari wake wa 9 akasema, Bwana mimi siwezi kutenda jambo hili. Bwana tusome hapo angalie. Yusufu alisema kwa sababu alijua kwamba nitakapotenda dhambi nitakosa vitu vingi ambavyo Mungu ameniandalia. Maandiko yanasema pale Biblia anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akajua kwamba akitenda dhambi ya kutembea na mke wa bosi wake atakuwa amefanya kosa kubwa sana katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho atamkosa Mungu ambaye ndiye amekamata hatima yake. Wewe hatima yako imeshikwa na Yesu Kristo. Haleluya. Ili upate kufanikiwa na maono yako yapate kutimia ambao Mungu ameweka ndani ya akili yako, ni lazima uambatane na Yesu Kristo ambaye ndiye anayejua njia yako, anajua utafikia wapi, anajua utaishia wapi. Sasa Yesu Kristo anataka utembee katika ukamilifu pasipo kutenda dhambi ukiwa bado kijana mdogo. Nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Haya. Leo nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Yeah. Akisema jambo Bwana amesema. Yeah. Nikasema nilikuwa kijana, sasa ni nini? Sijawahi kumwona mwenye haki afanyeje? Ameachwa. Yusufu ili atimize malengo yake alijua kwa kwanza alijitambua, akajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Akicha pili, baada ya kujitambua, akajua kwamba Mungu ana makusudi na mimi kuwa waziri mkuu, kutembea katika dimension ambayo ni kubwa. Akajua vision yangu ipate kutimia, ni lazima niwe mtakatifu. Haleluya! Ni lazima awe nani? Mtakatifu, aichukie dhambi, aikimbie dhambi. Na ndio maana pale Yusufu akamwachia joo lake mke wa Potifa, akasema siwezi nikatenda ubaya huu nikamkosa Mungu. Kamwachia joo mke wa Potifa, alisema pote ambaye atakavyokuwa, lakini Yusufu akalinda utakatifu. Mguse mwenzako mwambie linda utakatifu, mwambie linda utakatifu, linda utakatifu. Na automatic ushakuwa mtakatifu, lazima hata akili yako ifunguke. Hautaona masomo darasani kwamba ni makubwa, kwamba ni magumu. Maana ukiwa mtakatifu na Roho Mtakatifu akiwa juu yako, ni kwamba kila kitu kinakuwa ni chepesi. Haleluya! Maana maandiko yanasema yeye aliye Roho Mtakatifu atakusaidia kushinda na atakukumbusha katika nini yote. Ina maana hata somo ambao mwalimu amfundisha darasani, Roho Mtakatifu anakukumbusha. Sasa Yusufu akalinda utakatifu, akasema nikitenda dhambi hii kwanza nitamkosa Mungu, afu namba mbili nitafanya maono yangu asitimie, vision ambayo Mungu ameweka ndani yangu isitimie. Sasa.
Rafiki zangu ambao wanasikiliza, maprofesa ambao mko mahali hapa na madokta ambao mko mahali hapa, waandishi, mainjinia, watu wenye watu wa maana sana nyinyi. Ili maono yako apate kutimia, inatakiwa uishi maisha ya kuichukia dhambi. Haleluya. Yaani dhambi isiingie kwako. Iogope kama vile inzi kusogelea moto au kama mwizi kuomba lift kwenye defender. Ushamuona? Hawezi akaomba lift kwenye defender mwizi. Anajua akiomba ndo mazima kutimba. Wataogopa. Kwa dhambi iogope kama mwizi kuomba lift kwenye nini? Maana dhambi inakatisha hatima ya mtu. Ngoja nikupe story. Nilipofika kidato cha pili nikahama shule. Nimesoma shule tatu kata tofauti. Form 1 shule yake, form 2 shule yake, form 3 na form 4 shule yake. Hatari. Sasa nilipofika form 2 kwenye hicho nifanya sasa form 2 nikaanza kufanya matokeo, nikasoma soma soma, nikaenda nikafika form 3. Form 3 nikaanza kuyumba. Nilianza kuyumba kwa sababu gani? Nikaanza kujiunga na vikundi ambavyo wao wamejikatia mkataba kufanya dhambi. Yaani wao wamejikatia mkataba kufanya nini? Dhambi, watoto wa Ibilisi. Nikajiunga nao watoto wa Ibilisi. Bila kusema tazama watoto wa Ibilisi hao ndio hawa. Na watoto wa Mungu nao ni dhahiri. Sasa nikajiunga na vitoto vya nani? Vitoto vya Ibilisi. Na unajua vitoto vya Ibilisi vina tabia chafu. Kwa nilipofika kidato cha tatu nikaanza kuwa mtu mwenye tabia mbaya. Mpaka masomo nikaanza kuyachukia, kuyachukia, kuyachukia. Nikafika form 2, form 3 nikaikataa physics. Kwenye topic moja inaitwa right. Hiyo siku mwalimu ameweka somo, imefika sasa pale right imechemka. Mwanzo right inakuwa ni nyepesi katikati. Ikachemka, ikachemka. Hiyo siku mwalimu akatoa maswali akasema nataka wa kwanza kupata 30, wa kwanza apate 30. Sio 100, 30. Alafu hiyo siku mwalimu akaandaa fimbo, akaziweka pale maabara. Baba tukajikunja, tukajikunja. Ile imefika tu hivi. Anaenda kugawa mtihani, tumetulia. Bwana. Yaani wa kwanza alipata 5. Wa kwanza alipata 5. Sasa kama wa kwanza alipata 5, wa mwisho utakuwa na ngapi? Yaani ni hatari hiyo siku. Hiyo siku mwalimu alitembeza stick darasani. Sasa baada kutoka pale, baada ya kukomaa, marafiki zangu wakaniambia tuachane na fizi bwana. Masomo yenyewe magumu, mwalimu wenyewe anapiga stiki. Bwana nikaacha. Na huku ulikuwa ni kitendo cha kuvumilia na kuingia. Baadaye ningevumilia nikawa nasoma najisomea, baadaye mambo yakakuwa mazuri. Tunaweza mambo yote katika yeye. Katika yeye kila kitu kinawezekana kwa mtoto wa Mungu. Kila kitu, hakuna kisichoshindikana. Kwa baada ya kufika pale kwa msiri nilikuwa sijui wokovu, nikiingia kwenye kipindi cha dini nakaa mwishoni pakabencha kule. Napiga kelele muda kwenye kipindi. Nikitoka hapo nikupelekwa ofisini, walimu wananipiga collaboration, wale walimu wanajipanga kama saba wote zinatembea fimbo. Hapo mwishoni hapo kwenye paredi tunaitwa tunabaki ambao tulikuwa tunapiga kelele kwenye kipindi cha dini. Sasa madhara kupiga kelele kwenye kipindi cha dini na kupuuzia kuingia kwenye ibada, Bwana akalitokea. Imeenda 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 kumzidi katikati pale mambo yakawa ni magumu, naanza kufeli. Na nikaanza kufeli, nikafeli, nikafeli, nikafeli kweli. Fika form 4 nikakutana na rafiki moja akaanza kunipush sasa. Akaniambia maybe inawezekana, Evod inawezekana, inawezekana. Nikaanza kusoma, nikasoma, nikasoma. Unapokuwa na rafiki yako darasani, wote sisi ni Wakristo, Wakristo tunakuwa ni ndugu. Hata kama unamwona mtu amezingua darasani, unaona macho zake zimekaa vibaya, mtie moyo. Sawa? Mtie moyo kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, sisi sio vitoto vya Ibilisi, sisi ni watoto wa nani? Kwa hiyo unamtia moyo rafiki yako, unamwambia ndugu yangu, twende, twende, inawezekana. Twende usikimbie, twende inawezekana. Twende inawezekana. Na mkishatiana moyo na kuombeana, Roho Mtakatifu atawasaidia, lazima tu mtafaulu. Haleluya. Lazima tu mtafanyeje? Mtafaulu. Sasa hivi ni vitu ambavyo vina matokeo mazuri na vinaweza kamilisha makusudi yako na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Muona Bwana. Kitu cha kwanza, nifanye nini ili nitimize maono? Naweza kuandika kama kichwa. Nifanye nini nitimize maono? Nifanye nini nitimize maono? Sasa hapa ninakupa mifumo ya kiroho. Sema mifumo ya kiroho. Hizi ni zana za kivita za kiroho. Nashusha SMG za rohoni.
Nifanye nini ili kutimiza maono? Jambo la kwanza, kuwa msomaji wa neno. Kuwa msomaji wa neno. Usikumbuke Biblia siku ya Jumapili tu. Kuwa msomaji wa nini? Kuwa msomaji wa neno. Na sio neno tu, neno la Mungu. Maana ndani ya neno la Mungu kuna maarifa na kuna akili. Siri ambayo ipo katika neno ni siri ya ajabu sana. Kadri mtu anapozidi kusoma neno ndivyo akili yake inapozidi kupanuka. Inakuwa na muda wa darasani, lakini inakuwa unajitengea muda hata kama nusu saa wa kusoma nini? Neno. Kadri unapozidi kusoma neno, maneno ya Mungu ni pumzi ya Mungu. Na mwanadamu kipindi Mungu anatuumba ndani yetu alipulizia nini? Pumzi. Mwanadamu akawa hai. Kwa neno la Mungu ni nini? Ni pumzi. Kwa unapozidi kusoma ile pumzi ya Mungu inaingia ndani yako. Na faida ya pumzi ya Mungu kuingia ndani yako inakufanya uzidi kuishi kuwa hai. Mwambie jamaa tusimshushie neti. Unalalaje na hapa unalalaje? Alia tusikushushiie neti hapa. Na siku hivi akapuliziwa nini? Pumzi. Kwa neno la Mungu unapozidi kulisoma ni pumzi ya Mungu inaingia ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa na juhudi za kusoma nini? Neno kila siku. Soma nini? Neno. Soma neno, soma neno. Sio mvivu wa kusoma neno. Jambo la pili, ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Maisha kumpendeza Mungu. Namba tatu, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Na hiki ndicho ambacho kilimfanya Yusufu akawini mpaka kufikia maono yake. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye baba yake alimfundisha masuala ya ibada, kama hivyo ambavyo tunafundishwa katika kanisa zuri, masuala ya kumpenda Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, kuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Faida hizo sasa, Roho Mtakatifu ana nguvu isiyokuwa kawaida ambayo inapita nguvu ya mwanadamu wa kawaida. Ndio maana Yesu kabla ya kuwatuma wanafunzi kwenda kuvuna mazao na kuwavunia matunda, akawaambia subirini Yerusalemu mpaka pokee nguvu au uwezo utokao wapi? Juu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya pili sura ya kwanza, maandiko yanasema hata katika siku ya Pentekoste walikuwepo juu kwa mfano wanafunzi wote ambao Yesu amewacha. Maandiko yanasema zikawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, zikawakalia juu, wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Sema lugha mpya. Kadri ambavyo Roho Mtakatifu aliwajalia kufanyeje? Kutamka. Wakaanza kunena kwa lugha mpya. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakusaidia kutembea nje ya uwezo wa kawaida wa mwanadamu, inakufanya na kuwa ni mtu usiokuwa wa kawaida. Sema ni mtu usiokuwa kawaida. Sasa hiki ndicho ambacho kilimsaidia Yusufu mpaka akawa tafasiri ndoto. Yusufu wakati ambapo alikuwa gerezani, kila sehemu alikuwa cheki na wowote. Sema sicheki na wowote. Yusufu muda ambao ametulia, mwanadamu alikuwa anajikuta kwenye maombi anatokota. Ligede, katakata, sokota yabata, sokoto, parabu sagabate, izabata, yabata, yabata, yabata. Chuma kinatokota. Haleluya. Kunatakiwa na muda private wa kuomba. Na Roho Mtakatifu anachochewa katika nini? Maombi. Nimekuta hapa mchungaji anasema mna nini? Mna maombi. Lengo baba. Mna maombi. Tushamaliza. Yes. Sasa huo ni muda ambao ni perfect. Ndio maombi ya kanisa, lakini huwa na maombi yako nini? Private. Umesikia bwana mdogo? Huwa na maombi nini? Private. Unakamata. Unaona kwa mfano hii ni physics. Unakamata somo la physics. Unaona hili linakushinda. Uelewe. Nilipokuwa ninaanza kusoma Biblia kwa sielewi, hiyo siku nikaikamata Biblia. Nikaikamata Biblia nikaomba kila nitakachokisoma kikae kichwani kwa jina la Yesu. Nikaomba. Na ukikamata daftari kama ni physics, somo lolote linakusumbua. Na baadaye hapa tutaenda kuomba. Somo lolote linakusumbua, ukishika daftari na kachemba, unasema Baba, katika jina la Yesu, na ikamata physics, na pumua pumua kila ufahamu ambao sisikii. Mwalimu anapoingia naona maruerue ubaoni, sioni A naiona kama F. Kwa jina la Yesu nafungua ufahamu wangu, nafungua fikra zangu, na ikamata physics katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu nakamata akili zangu. Bwana, fungua akili zangu. Bwana.
Wangu. Bwana, fungua maarifa yangu katika jina la Yesu. Kirudi darasani ni humu tu. Ni humu. Ni humu. Ni humu. Physics za kichwa. Mase. Nguvu ya nini? Ya maombi. Umeona Bwana? Sasa hivi ni vitu ambavyo kusaidia kutimiza nini? Maono yako, rafiki yangu ambaye unanisikiliza. Na ndio kitu ambacho mimi kilinisaidia na mpaka muda huu ambao unaniona niko hapa. Kuja hapa penyewe tu ni muujiza. Haleluya. Kuja kuwahubiria watakatifu wa Bwana, watu ambao mna wasifa mkubwa katika Mungu, watu ambao wameaminiwa na Mungu, watu ambao wamebeba siri za Mungu. Sasa hicho ni kitu muhimu sana ambacho kitakusaidia ishi maisha matakatifu, kuwa msomaji wa neno, weka ushirika na Roho Mtakatifu. Ni vitu ambavyo vitakusaidia kufikia vision yako. Mambo ambayo atakufanya ushindwe kufikia vision yako ni kuwa na ushirika na dhambi. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uviache, maana ukiendeleza hivyo itaua vision yako. Naomba usimame kidogo mahali ulipo, simama kwa miguu yako. Tenda kuombea maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hapa hamna mtu ambaye ni mkia, kila mtu ni kichwa. Haleluya. Kila mtu ni kichwa. Mungu ametufanya kuwa wakuu sana. Mungu ametufanya kuwa wakuu sana. Nakuabudu wewe, kuna kama wewe. Utaenda kuombea maono yako na vision ambayo Mungu ameweka ndani yako. Yesu. Yesu. Yes. Basi funika macho yako, tutaenda kuabudu, afikisha tutaingia kwa maombi. Na kuabudu wewe ni Mungu, kuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi,
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Na kuabudu,
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
wewe, Umeketi,
Umeketi mahali pa juu palipoinuka,
oh, sana wewe
wewe ni mfalme.
Na kuabudu,
Na kuabudu wewe
ni Mungu,
hakuna